Wa Mlandege mwenyewe anaitwa Yusuf. Yeye kama unakumbuka tackling nyingi amezifanya, namba 5 mzima.
Mzima.
Game ilikuwaje leo?
Game ilikuwa ngumu.
Vipi?
Wana confidence Simba. Wametulia, wana confidence.
Dakika 45 za kwanza mlionekana kama kusumbuliwa kidogo na Simba kutokana na shot on target ambazo walikuwa wakizipiga kwenu mara nyingi, lakini unaonekana ulikuwa ukipambana sana kuzuia. Hali hii imekuja kwako kwa sababu una experience au pengine ni mwalimu alikufundisha?
Experience tu yangu mwenyewe. Mwalimu akufundisha. Mwalimu anatufundisha mbinu tu za kuzuia. Lakini akili yangu mwenyewe tu imetumia.
Katika mbinu ambazo tunazungumzia mwalimu ambaye anatuambia tumeona mmecheza faulu nyingi sana katika mchezo wa leo. Mwalimu aliwapa mbinu gani kuhakikisha kwamba mnafanya Simba wasishambulie na kupata mabao?
Mwalimu anatuambia tuwakabe sana. Tusiwakate, tusicheze faulu, tusicheze rafu sana. Lakini tuwafike, tusiwape chance.
Nimekutana na Simba ambao ni timu ambayo imechukua ubingwa mara 4 mfululizo ligi kuu Tanzania bara, timu ambayo ina nyota wengi wa kigeni. Ukitazama wachezaji wao wanapata kushangiliwa mara nyingi zaidi na mashabiki wa bara na visiwani. Ilikuwa kuna changamoto kwenu?
Hapana. Kawaida tu ile.
Kwa Simba sasa, umemwona mchezaji gani ambaye alikuwa akiwadhibiti sana katika mchezo wa leo?
Simba. Labda niseme Mkude.
Mkude.
Yeah.
Amekuja mchezaji ambaye amepewa mchezaji bora mchezo wa leo, amesema Mkude, na wewe umesema Mkude. Kwa nini Mkude?
Kajikaza sana. Kajikaza sana Mkude. Katuliza timu. Kawapa wenzake confidence ya kutulia.
Okay. Katika mchezo wa leo tunaona mlikuja na mbinu ya kuzuia, lakini katika eneo la safu ya ushambuliaji ilikuwa hakuna kitu. Pengine mwalimu alikuja kwa lengo la kutoka sare na Simba.
Hapana. Goli ilikuwa tunatafuta. Sema tumeambiwa tusitiwe goli. Kama si atotia na si tusitiwe.
Nimezungumza na mchezaji ambaye ni nyota ya mchezo, amesema kwamba yeye anaipenda Simba na pengine akisajiliwa ligi kuu Tanzania bara atakwenda Simba. Wewe ndoto yako wapi?
Hata Simba. Yeah. Timu yoyote tunaenda kufanya kazi.
Jusa, wachezaji wa Simba wamekuwa wakilalamika sana kusema Mlandege walikuwa wanawachezea rafu. Labda ilikuwa ni mbinu ya kuwapunguza makali au
Yeah. Yeah.
kwa mnakiri ilikuwa mcheza rafu ili wapunguze makali.
Yeah. Wangetuonea sana.
Kwa hiyo huo ni mpango ambao ulikuwa wa kocha kabisa,
So kocha. Watu si wenyewe tumepanga wachezaji.
kwamba au tunapiga buti.
So tuwapige buti. Tuwafikeni. Zile sio buti. Tulikuwa tunawafika tu.
Ndio, basi swali la mwisho, mimi nataka comment yako kuhusu Faisal. Kule bara wanaamini kwamba Faisal muda wake umefika kwamba kwenda kucheza mpira professional. Wewe ukimtizama namna Faisal unavyomwangalia unamuonaje?
Kweli? Yeah, kweli. Apewe nafasi tu.
Time imefika.
Time yake imefika.
Shukrani.
Jusa, majina yako mawili? Majina yako kamili?
Yusuf Suleiman.
You?
Yusuf.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Kwani? Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.